Welcome. Kuna hii situation ambayo inakula wanaume sana, inasumbua watu wengi sana upande wa wanaume. Mwanamke ndiposa aweze kufika kileleni, lazima utake time. Kuna wanawake wengi who take around 15 and more minutes ndio aweze kufika kileleni ama ndio amwage. Na wanaume wengi ni wale ambao wameingia dakika 5 washamaliza. Ni vipi mwanaume utaweza kupiga kuni dem na afike kileleni ili uweze kuwa umemridhisha na asibaki kukua anabaki na maumivu? Sababu mwanamke ukimpiga kuni na akose kufika kileleni, chances are huwa wanaumia. Anabaki anakuchukia, anakudharau, anakuona mwanaume very useless. Anaona wanaume wote wako kama wewe. Unaelewa? Sasa ni vipi utaweza kupiga kuni dem aweze kukam? Ni staili gani ambayo unaweza tumia kupiga dem kuni na aweze kufika kileleni kwa raha, na we mwenyewe pia mwanaume uweze kuridhika na upate kuwa mwanamke wako amefurahia? Kuna styles kadhaa wa kadha, lakini itategemea na we mwanaume ni vipi, ni mbinu gani ambayo unatumia kupiga huyu dem kuni ndiposa aweze kufika pale ambapo unataka. Position number 1, ukiwa umeweka dem pale kwa mtoto wa sofa, shika mguu wake mmoja, alafu mguu mwingine anaweza baki nao kama amerelax. Huu mguu mmoja hakikisha ni ile mguu ambayo unaweza enda nayo kama iko hapa kwa bega lako, unaenda nayo alafu unamkumbatia. Ukimkumbatia yule mwanamke, unafika kwa ile position yenye ukisugua ile kuni unahakikisha imeingia to the deepest, to the deepest. Alafu una knack with stamina. Na wakati una knack, make sure mdomo wako uko kwa zile nipples zake, unazisuck, unasugua with stamina, heavy strokes. Yani ikue wakati unamsugua, ikue ni kama una slide, ukisonga juu unarudi chini, una slide, yani you are sliding on it, unajisugulia pale with energy. Position ya pili ni ile ya kwamba unafanya ni kana kwamba unamfanyia push-ups, alafu zile miguu zake unaziweka hapa, ikuwe unaweza pita katikati ya hizo miguu zake wakati umemlalia ameangalia juu, alafu unachukua mikono yako unapitisha mpaka pale kwa shingo yake, alafu unamuinua juu kidogo. Ukimuinua juu unakuwa umempatia ile pressure, anainuka lakini anabaki amekwama. So wakati unamsugua, unasugua hii kitu all the time, make sure ukisugua unasugua ni kama unainuka nayo juu, ndiposa uweze kusugua ile G-spot. Unasugua ile G-spot vizuri sana, na wakati unamrub kuna uwezekano kuwa unarabu pamoja na ile kiliti yake, unarabu pamoja na kile kinembe chake, so unazisugua zote mbili at the same time. Mbinu nyingine ni ile ambayo unatumia ulimi wako kumlamba. Unalamba ile kiliti yake vizuri, unamsuck ile kiliti, alafu kidole chako unaingiza ndani ya nunu yake. Unazungusha kidole chako pale ndani ya ile nunu yake, ukigwaragwara kwa ile G-spot yake. G-spot yake iko pale juu, wakati amelala ameangalia juu, G-spot yake iko juu karibu na ni kama kwa abdomen. So unakunja kidole chako Unasuck ile clit yake na unasugua ile G-spot yake, anamwaga. Mbinu ingine ni ile unawekelea ulimi wako pale kwa ile nunu yake, kwa kale kashimo kanunu kake, unazungusha ulimi wako pale ndani na kidole chako unacheza na ile clit. Unaweza mfanyia hivyo na amwage, ndiposa wewe wakati unamuingia utachukua muda mrefu pale ndani. Kama unajua uko na ile weakness ya kuingia hivi kama umemwaga, hiyo ni mbinu rahisi sana ya kumfanya afike kileleni bila ya kukasirika na atafurahia. Umeelewa? Mbinu nyingine ni ile ambayo anafungua miguu yake wide open. Alafu wewe haumlalii, lakini unafanya ni kana kwamba unataka kumlalia, so unaweka mikono yako pale kando kando, so ana open miguu yake wide, alafu anasongeza mbele, ndiposa akupatie ile position yenye unaweza kaa pale ni kama umepiga magoti, lakini sasa hii kuni wakati inaingia, inaingia direct ndani kabisa. Lakini sasa usiingize yote, weka nusu. Ile nusu unaichezea hapo nusu, sababu raha ya mwanamke iko 2 inches deep. So unaichezea hapo quarter, hapo nusu, quarter, nusu, quarter, mpaka akamwaga. Wakati anaelekea kumwaga, ile wakati unahisi ni kama anataka kumwaga, sasa sukuma yote ndani. Ukisukuma yote ndani, unaipeleka na speed. Speed ile yenye inamshinda hata yeye mwenyewe kucontrol. Unaipeleka na speed na ile unaipatia pia ile stamina. So hii stamina, wakati mwanamke umwaga, kuna zile vitu ambazo huwa unasikia ni kama zina hold kuni yako vizuri, alafu kuna kakitu kanasonga karibu na kuni yako, unaanza kusikia ni kama unaigonga, unaigonga. So wakati anamwaga, ukiendelea kumunak na ukigonga ile place, anashindwa kujicontrol, anamwaga vizuri sana akisikia raha, na we kidogo kidogo unasikia umemwaga ndani. Yes, alafu kuna hii position nyingine ambayo analala kwa bed, lakini anaekelea kiuno chake kwa pale kwa edge ya bed, we unabaki umesimama chini. So unakuja unainuka na miguu yake, unafanya ni kama unataka kumlalia. Unajua of course hauwezi mlalia sababu uko pale chini, unaelewa, umekanyaga chini. So unainuka ni kama unataka kumlalia, alafu unasugua ile nunu, unasugua kama ni kama umesimama. Ukisugua ni kama umesimama, unamsugua vizuri sana, sababu hii kitu inagonga pale kwa E-spot. Hiyo place yenye mimi husema ati kuna kakitu unasikia ukigusa kule ndani, hiyo ni E-spot. So wakati unagonga kule ndani hiyo E-spot, ukigonga mwanamke anakaa vizuri sana na anasikia raha. Kwa raha zako, chapa mtoto kuni, au sio? Positions ziko mingi za kusababisha mwanamke akam. Ziko mob. Hizo ni zile zenye ninahisi ukiwa umemweka kwa hizo position zinampatia yeye free, yani free mode, anakuwa katika hali ya freedom. Unajua wakati ukitaka mwanamke akam, mpatie ile freedom, mpatie ile space, mweke katika ile position yenye asikii ni kama inamfinya ama inamzuia yeye kumwaga, unaelewa? Yes, asikuwe katika ile mode ya distraction. If in case akuwe katika hali ya distraction mode ama destructive mode, hawezi akafika kileleni. So always make sure kuwa wakati unamgonga ako katika ile position ambayo hayuko distracted. Na wakati unahisi, inafaa ukue mwanaume ambaye unajua ku read signs. Wakati unahisi ako karibu kufika, usijaribu kuwacha, because ukiwacha then utakuwa umeharibu kila kitu. Ni kama mtaanza fresh tena, na wewe ndio ule mwanaume wa dakika 5. Unaelewa kitu ambacho naongea, ninachosema? See you in my next video. Thank you for watching.